إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Al-Ikhlas ndiyo shina katika ibada na haikubaliki amali yoyote bila ikhlas. Ikhlasi ni kitu kinatazamwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na thamani yake ni kubwa. Na mja yeyote yule ambaye katika ibada yake atapoteza al-ikhlas, huyu amepoteza jambo kubwa sana katika ibada yake, kwa sababu haikubaliwi amali yoyote bila ya ikhlas. Ikhlas ndio kitu kina thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika maovu makubwa yanayosababisha adhabu kali ni jambo la riya, kujionyesha. Atakayefanya amali yake ili watu wamuone, ili watu wamsifu, amali yake hiyo imepoteza thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anataka amal iliyotendwa kwa ajili yake peke yake, wala haitaki ile amali ambayo ndani yake imekusudiwa kutafuta sifa au kukwepa lawama au lolote katika malengo ya kidunia. Yeye anataka amal ifanywe kwa ajili yake tu. Imekuja katika hadithu sahih, kaipokea al-Imamu Ahmad biisnadin jayyid, na pia kaipokea Ibn Abi Dunya na Al-Baihaqi katika Az-Zuhd, hadithi ya Mahmud ibn Labid. Anasema Mahmud kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna akhwafa ma akhafu alaykum ash-shirku al-asghar, hakika kubwa ambalo naliogopea juu yenu ni shirki ndogo. Jambo kubwa kuliko yote naloliogopea juu yenu ni shirki ndogo. Tusisahau kwamba hapo anazungumza na walio mbele yake, watu watukufu, masahaba, tunajua thamani yao na utukufu wao. Ingawaje maneno haya pia aliyataka yafike kwa umma, anausemesha umma kwa ujumla wake, lakini almukhatabuna mubasharatan hum jillatu nnas wa hum sahaba, wale waliokuwa wakihutubiwa kwa maneno haya wakisemeshwa moja kwa moja ni wale watu watukufu kabisa ambao ni masahaba radhiyallahu anhu. Sahaba anazungumziwa ikhlas na anahadharishwa na riya, na Mtume anasema kubwa nalolihofia juu yenu kuanzia nyinyi masahaba wangu na umma wangu kwa ujumla, kwa sababu Mtume kaletwa juu ya umma na kauli yake huwa ni ya umma. Anauambia umma wake, naloliogopea juu yenu ni shirki ndogo. Wakasema, wama shirku al-asgharu ya Rasulullah, ni ipi shirki ndogo ya Rasulullah? Ni ipi shirki ndogo? Akasema arriya, kujionyesha. Kujionyesha ndiyo shirki ndogo. Yaqulu Allahu azza wa jalla idha jaza an-nasa bi'amalihim, Allah atakuja sema atakapowalipa watu kwa matendo yao, idhhabu ila alladhina kuntum turauna fi dunya, nendeni kwa wale ambao mliwaonyesha amali zenu duniani, wale ambao mulitaka amali zenu wazione, waendeeni wale. Fandhuru hal tajiduna indahum jazaa, mukaangalie, je, kwao mtapata malipo yoyote? Malipo atoe alofanyiwa kazi. Kazi ingefanywa kwa ajili ya Allah, akawa amefanyiwa yeye jalla waala, yeye atatoa malipo. Lakini kama kazi ya ibada ilifanywa fulani asifu, fulani aone, huyo ndo akatoe malipo. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia idhhabu, nendeni, ila alladhina kuntum turauna fi dunya, kwa wale mliowaonyesha ibada zenu duniani. Fandhuru, kaangalieni, hal tajiduna indahum jazaan, je, wana malipo? Suala hili tusisubiri kuulizwa akhira. Kila mmoja ajiulize yeye duniani, mimi nikifanya amali fulani anione fulani anisifu, kweli anaweza akanilipa?
Mlipaji ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na amali zetu tuzifanye kwa ajili yake peke yake subhanahu wa ta'ala. Tukifanya amali zetu kwa kumridhisha Allah azza wa jal, tutapata usalama. Kinyume na hapo itakuwa ni hatari. Na si tu kwamba mfanyaji riaa atakoseshwa malipo mema ya matendo yake, bali ana malipo mabaya. Kafanya ibada lakini kaadhibiwa kupitia ibada hiyo. Si tu kakoseshwa ujira mzuri na malipo mema, bali anaenda kuadhibiwa. Ina maana amali ya riaa si tu kwamba itakosesha thawab na ujira, badala yake itampatia mtu adhabu. Kufanya riaa katika ibada, ibada inageuka kuwa ni maasi, bali ni aina ya shirki hiyo, mpaka Mtume akaita ashirku al-asghar. Kwani shirki maana yake nini? Asili ya shirki ni ushirika. Wewe unaweza ukasema hili duka langu peke yangu na lile duka la pili lilioko sehemu fulani pale ni la ushirika baina sisi ndugu. Ina maana ushirika kinyume chake upekee. Na ndio maana tunasema la ilaha illa Allah wahdahu, hakuna Allah, hakuna mwabudiwa ila Allah peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Na ndio maana ikawa kinyume cha tauhidi ni shirki. Tauhidi kumwabudu Allah peke yake, shirki kumfanya yeye na mwingine kuwa ni washirika katika ustahiki wa kuabudiwa. Sasa wapi riaa imekuwa imebeba sura ya ushirikina? Ni kwamba ile ibada ilikuwa akusudiwe Allah ndani ya moyo, lakini hajakusudiwa peke yake, bali kakusudiwa na fulani pia, asifu, aone, ampende mfanyaji ibada, au pengine kakusudiwa huyo mwingine peke yake, na hapo tatizo limeshaongezeka kuwa kubwa zaidi. Ina maana ya kwamba ibada ikiwa amekusudiwa na mwingine aone, asifu, atoe maslahi fulani ya kidunia, hapo ibada imeshapoteza mwelekeo na ishaingia shirki ndogo. Malengo yanaweza akawa mengi. Mwingine anatafuta jina lake tu na heshima yake ikuwe. Mwingine anatafuta kipato, watu wakimpenda watamgea vyao. Na bosi wake kazini akimwona kwamba anaabudu, anasali, anashiriki vizuri katika ibada, atampa cheo, atamuongeza nafasi katika kazi. Kwa ikawa malengo yake mwenye kuabudu ni hayo. Kwa kweli huyu mtu anajipalilia moto, waliyadhu billah. Shirki ni hatari, na hatari yake itaonekanwa zaidi akhira. Na mwanadamu kajipinda katika ibada, lakini mwishowe anaambiwa waendee wale ambao aliwafanyia ile amal, akachukue malipo kwao. Nasalullah salamata wal afia. Huo ndio ujumbe wa hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.